Shalom, shalomu kanisa la Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unaendelea kunifuatilia katika mahubiri na maombi inayozidi kukuombea kila siku. Ni kweli ninaomba kwa ajili ya baraka ili Mungu azidi kukutunza, kukuhifadhi, kukupa neema na mamlaka. Ni kweli kuna mahali huwa tunatiana moyo, maana Biblia inasema kwamba tuchukuliane mizigo. Nimechukua mzigo wako, hebu naomba na uchukue mzigo huu, nahitaji hili pia la kubeba juu ya maisha yangu. Ukiniombea, ukiombea huduma iinuke, ukiombea kupata kuinuka na kupata wafadhili zaidi, viwango vipande vya kiroho, na kutakia baraka nzuri, jioni ya baraka, na kutakia neema, Mungu akuonekanie. Siachi kukuombea, siachi kumpeleka hoja zenye nguvu, siachi kusema na Mungu juu ya maisha yako. Ni lazima, maana ninajua neno la Mungu linaniambia kwamba yeye amekuchora katika kitanga cha mkono wake. Ndio, kila napokutizama Mungu anasema, tazama, nimekuchora kwenye kitanga cha mkono wangu. Kwa hiyo useme na Mungu. Ninapomwambia Mungu, mkumbuke mtumishi wa Mungu huko Marekani, mkumbuke mtumishi wa Mungu huko Afrika, mkumbuke mtumishi wa Mungu huko Tanzania. Ni lazima Mungu aangalie katika ramani ya kiganja cha mkono wake, maana amesema amekuchora wewe na yuko tayari kusikiliza hoja. Ni mimi nizipeleke. Ninapopeleka na kutamkia baraka katika kupeleka hoja kwamba mahitaji yako yote Bwana anaenda kuyatenda na Mungu anaenda kujibu sawasawa na mapenzi yake. Utauona mkono wa Bwana. Tunapoendelea na mahubiri sasa, tutakuwa tuna vipindi vya kuomba asubuhi, kuhubiri mchana neno la Mungu, pia na kuomba jioni kwa ajili ya uwepo wa Mungu kuonekana wa watu wanaotoka kazini, watu wanaotoka sehemu tofauti wanahitaji kuombewa. Ninahitaji kukuombea mtumishi wa Mungu, maana najua mahali Mungu aliponitoa ni sehemu nzito. Najua mahali Mungu ambapo amenifikisha mpaka hapa nilipo ni Ebeneza. Kwa nini na wewe asikuvushe? Hakika Mungu anakwenda kukuinua. Mungu muumba mbingu na nchi akubariki. Amani ya Bwana ionekane kwenye familia yako, amani ya Bwana ionekane kwenye ndoa yako, amani ya Bwana ionekane kazini kwako, amani ya Bwana ionekane katika afya yako, amani ya Bwana ionekane katika huduma unazozifanya, na mkono wa kuume wa Mungu utembee juu yako, na kutakia baraka za Mungu zitembee na wewe katika jina la Yesu, amen.